Asante sana, asante ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia tena kwenye kipindi chetu pendwa cha leo. Mpaka dakika hii tunakwenda kukukaribisha tena kwenye kipindi chetu. Kuna interview kidogo nakwenda kufanya na ndugu yangu Okra Vevo, lakini singependa kumtambulisha kwa majina yote, na hisi hatakuja hapa atajitambulisha mwenyewe na ataweza kukueleza vitu vingi kuhusiana na swala la mziki wake pamoja na maisha yake. Kwa yule ambaye mara ya kwanza labda ndo atamuona Okra Vevo aka Skendoman, basi atakwenda kufahamu vitu vingine vingi ambavyo labda alikuwa anasikiaga tu, huyo Okra Vevo ni nani? Sasa leo utakwenda kumuona na atakwenda kuongea vitu vingi ambavyo wewe nahisi kwa mara ya kwanza utaenda kuvifahamu. Kwa majina ya mtangazaji wako naitwa Double P Official. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu, kaka yangu, brother yangu sasa Mtolo. Asante sana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu angependa kukujua kwa mara ya kwanza, labda unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Okra Vevo aka Skendo Young K. Okay.
Kuna watu ambao dakika hii japo wanakufuatilia wako labda kitandani au wanakula, kwa hiyo labda wangehitaji utulivu kidogo waweze kukufahamu vizuri sana. Sasa kofi yako kidogo push kidogo hivi wakuone vizuri. Bwana, watazamaji wetu bwana wanahitaji kukuona bwana, siku nyingi sana wamekufuatilia huyo Okra ni nani. Sasa wangependa kukuona ukiwa angavu, wakuone vizuri, kwa sababu kesho kesho kutwa atakutana na wewe bwana, anasema Okra yule pale.
Jamani.
Sawa sawa. Kwa majina labda ungerudia kidogo ili wakufahamu vizuri.
Okay, mimi kwa majina naitwa Okra Vevo aka Skendo Young K. Yeah.
Asante. Hayo ndio majina ambayo watu natakiwa kuanzia leo wakufahamu kwamba yule anaitwa Okra Vevo. Okay. Sasa mtazamaji, hapa tuko na Okra Vevo. Labda ungependa kujua kazi yake, ameanza lini, mziki wake mpaka sasa hivi umefika wapi, nini amefanya, anahitaji kitu gani, changamoto gani anazopitia kwenye mziki wake na mambo mengine mengi ambayo utakwenda kuyafahamu kupitia Okra Vevo. Karibu sana, tuungane na sisi kwenye kipindi chetu pendwa cha maisha ya mziki. Asante sana. Sasa ndugu yangu Okra Vevo, naweza kutaka kujua mawili matatu hivi, kwenye mziki una muda gani uko kwenye mziki?
Da, kwenye mziki ni muda mrefu sana. Maana mimi nilianza kupenda mziki tokea bado nipo mdogo sana. Nilianza kupenda mziki maana kuna msanii ambaye alikuwa ananivutia, msanii wa Marekani ambaye anaitwa Akon. Naweza kunivutia kwenye nyimbo yake moja inaitwa kama sikumbuki hivi, sijui imenipotea. Kwa yule msanii ndo alianza kunivutia hadi nikatokea kupendezwa na mziki, na mimi nikazidi kufocus, nikaanza kujituma. Nikaona haitoshi, maana sauti ilikuwa bado haijakaa vizuri na sijakomaa, sijakuwa mkakamavu. Nikaenda kwanza kanisani,
Angalia mtazamaji anayekutazama.
nikaanza kuingia kwenye kanisa moja ya Tanzania pale inaitwa TAG, Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo nikawa mwanakwaya pale, nilianza kuimba 2012 hadi 2017. Nikahama, nikatoka kwenye mziki wa Mungu, nikaenda kwenye mziki ambao unaitwa wa kidunia, ila wote ni mziki. Kikubwa tunatafuta nini? Riziki. Nilivyohama nikaanza kupambana, maana nilikuwa sijawa na management. Nikapambana, nikapambana kivyangu vyangu mimi. Napata kaela, napiga kazi, napata kaela, naingia studio. Napata kaela, napiga kazi, napata kaela, naingia studio. Kwa mpaka sasa tuseme ilipofikia mwaka wa 2020 ndo nikaanza kupata mwangaza kupata management. Maana ndo nilikuwa nishakuwa kwenye process ya kuja huko. Nilivyopata mwangaza nikakaa, japokuwa ilikuwa haijakamilika kivile. Ilipofika mwaka wa 2021 mwishoni mwishoni hivi ndo nikapata management, nikafanya kazi moja na kundi moja, msanii kutoka kundi moja pale kwetu ya Grand Music. Nikafanya naye ngoma moja, na ile ngoma tuseme nilipata kufly, ilikuwa haijauploadiwa. Iliuploadiwa mimi nishafika huko. Kwa kifupi mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki wa kizazi kipya.
Asante sana. Kwa maelezo uliyotoa hapo kuhusiana na swala la mziki wako, Ni kweli umepitia vitu vingi sana ulipoanza na mpaka hapa ulipofika. Inaonekana kuna safari ndefu sana ambazo umezipiga ili kufika hapa ulipo. Tunaona nyimbo zako zinakwenda viral na vitu vingine kama hivyo. Sasa labda kuna mtu ambaye labda leo angehitaji kufahamu changamoto hasa unazopitia kuanzia pale ulipoanzia mziki wako mpaka hapa. Ni changamoto kubwa gani hasa ambayo wewe kama OKRAH VEVO umeipitia kuanzia hapo mpaka leo ulipofika?
Ya changamoto katika muziki wangu kuna changamoto nyingi sana. Maana changamoto kubwa ilikuwa ni kwenda studio, kupata kipato cha kwenda studio. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta tunafanya zoezi, tunaandika nyimbo, ila kwenda studio uwezo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo kupata kwanza mtu wa kukudhamini, kukupa hela yake, afu aende kuharibu. Maana unajua muziki, hauwezi kuanza muziki leo na ukapata faida yake leo. Hamna. Kwa sababu gani? Watu wengi unajua kuna watu hapa wana pesa zao ila wanachukulia muziki kama vile ni bangi. Mtu kama unaanza muziki, mtu anachukulia huyu jamaa anakuwa wa bangi sasa. Lakini nilipambana na mpaka sasa nilivyo hapa nazidi kupambana. Unasikia? Ni changamoto nyingi tu ambazo nazidi kuzipitia kwa kuandika. Unakuta mtu unaweza andika nyimbo yako. Maana sio kila nyimbo ambayo utaandika watu wataielewa. Utaandika nyimbo yako, watu wamoja wanaidharau, wanakuambia hujui, wengine wanakuambia big up. Unaona? Kwa ndio changamoto ambazo tunapitia hizo kwenye muziki. Kuna changamoto nyingi tu zingine ambazo siwezi nikazungumzia hapa.
Asante sana, asante, tunashukuru kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia right now kuhusiana na mahojiano ambao leo tumemleta kwenu mtu ambaye mlikuwa mnamsubiri kwa muda mrefu kumfahamu OKRAH VEVO. Leo anakwenda kukuambia changamoto anazopitia kuanzia pale alipoanzia mpaka hapa alipofika. Unajua ndugu yangu mtazamaji, kuna changamoto nyingi sana ambao wasanii hawa wanakuwa wanazipata ambazo zinawarudisha nyuma kabisa. Lakini leo unamwona msanii anasimama, basi kuna ile kutokukata tamaa. Kama mtu hajakata tamaa anafikia mafanikio makubwa sana. Okay, sasa tuna vitu vingine ambavyo tungehitaji kufahamu ambavyo watazamaji wetu hawavifahamu kuhusiana na changamoto za mziki. Tunasikia wasanii wengi sana wana tabia sana ya kulogana hasa kwenye masuala ya mziki. Wanapoona labda hawapati content, labda hawapati show, labda na mambo mengine ambayo yanahusiana na mziki, wanafikia hatua ya kuanza labda kulogana. Hizi taarifa sisi tunazisikia, kuna ukweli gani hasa kuhusiana na hizi taarifa, hasa especially kwa wenyewe wanamuziki?
Da, bro, hiyo sio kweli. Sio kweli kwa sababu unajua kila mtu ana style yake ya kuishi. Unajua mimi naweza nikasema kwa niaba yangu, hiyo sio kweli. Labda mtu sio kurogana, labda aroge kwa niaba yake mwenyewe. Sijui siku zote uliambiwa kazi na dawa. Ukiona unafanya kitu kizuri na kiendi, inabidi ukaze. Ya kukaza sio hauwezi kumroga mtu, unaroga mwenyewe ili ufanyikiwe. Unasikia unaenda kukaza kwa sababu kuna watu bila hata wasanii, kuna watu wengine unajua unataka kufanya kitu chako mwingine apendezi nacho au mwingine azipenda ufanyikiwe. Kwa hiyo unafanya kitu chako, kuna watu binafsi mtaani tu akukazia. Unasikia kuna wale wazee ambao wanakaza kweli. Utasikia mtoto wa fulani afanyikiwe kwa nini mtoto wa fulani anakukazia? Kwa hiyo inabidi ujitafute. Sio kurogana, wanajitafuta. Maana wanasema kazi na dawa.
Sawa, ni wanajitafuta. Wewe umewahi kujitafuta?
Bado naanza. Ndo bado naanza kwa sababu watu wengi hawajanijua. Wakinijua sana kivile ikibidi. Kwani mimi ni nani? Mimi sio Mungu.
Kuna taarifa nyingi ambazo watazamaji wanaokutazama na hizi taarifa wanazo, na labda kama hawajawahi kuziona basi wamewahi kuzisikia kwa redio, wamewahi kuziona kwa TV, watu wanazungumza mtaani kwamba kuna kule kwenda kuboost nyota, kwamba akaboost nyota ili haonekane. Wewe umefanya?
Hamna, mimi siwezi nikaboost nyota, maana nyota yangu imeboostiwa na Mungu peke yake.
Wewe hujawahi kuboost kweli?
Hamna, siwezi nikafanya hivyo. Kweli serious.
Sawa. Sasa labda kitu kingine ambacho labda hatukifahamu kuhusu mziki wako. Umefanya nini mpaka sasa hivi kuhusiana na mziki wako?
Ya kwenye mziki wangu nishafanya, tuseme kama ni kuandika, nimeandika nyimbo nyingi, ila ambazo zimetoka ni nyimbo chache. Nisha kutoa nyimbo mbili, nilifanya kwenye kundi na nyingine nikafanya na msanii ambaye nikwambia wa kutoka Grand Music, nikafanya nyimbo moja ambayo iliuploadiwa, ni mimi nishakuwa huko.
Sawa, tunashukuru.
Ila zingine zipo kwenye makaratasi, unajua ambazo ziko kwenye makaratasi siwezi nikahesabu kama ni nyimbo. Maana bado zipo kwenye makaratasi, ila soon wataziona.
Sawa, labda kwa kumalizia malizia, ningependa labda utuambie leo labda ni kitu gani hasa unachokitaji zaidi kwenye mziki wako? Labda kuna watu hapa wanakutazama leo, ushasema changamoto unazopitia, labda ni kitu gani ambacho ungehitaji Watanzania wenzetu wakusaidie labda kukukwamua hapo ambapo umeona wewe umekwama?
Ya ambacho nitahitaji kwa Watanzania au kwa watu wote kwa ujumla ni kunizidi kunifuatilia. Maana kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tuseme kunisupport. Maana bila wenyewe mimi siwezi. Unajua unaweza kufanya kazi yako ukaiupload watu wakaichukulia poa tu mtandaoni, utaendelea wapi? Lakini wakizidi kukusupport, unaingia wana watch, unaingia wana watch, wana like, wana comment, wana share kazi yako, hapo ndo kazi itaenda. Kwa mimi nitakachowaomba tu ni kuzidi kunisupport.
Kuna ile watu wanasema kwamba nyie wasanii mnavimbiana. Kwamba yule ni fulani, yule ni fulani, mna tabia kuvimbiana. Hii kwenye mziki ina athari gani hasa kwenye mziki, especially nyie wasanii ambao wa kizazi kipya, ambao ni wasanii ambao ni upcoming? Nyie wasanii ambao ni upcoming, ni kitu gani ambacho, ni athari gani ambayo inakuwepo hiyo hali ya kuvimbiana ikisha kuwepo?
Ya hiyo kazi ya kuvimbiana ipo kwa wasanii baadhi. Ila kwangu mimi kwa sababu sijawa na jina, naweza nikasema mimi kwangu haipo, lakini kwa sababu gari sijawa na jina. Nikiwa na jina ndo mtajua kama na mimi navimbiana au sivimbiani. Ila sio poa kwamba wanavimbiana, maana kila mtu alipambania mziki wake kivyake. Uje nivimbie, utanivimbia wewe sio manager wangu, utanivimbia nini? Unasema nitakachowashauri tu wasanii wenzangu ambao wanazidi kuvimbiana, sio poa. Utamvimbia ndugu yako afu unafikia unajua kuna ile kuvimbiana, mtaanza kuvimbiana kesho kutwa, kesho au kesho kutwa mnafika kuanza kurogana. Unasikia, maana utamvimbia mwenzako kwamba ana nguvu kuzidi, anazidi, anapambana kuzidi. Ukiona anapambana kuzidi utafikia hadi kumroga, kuanza kuwekeana masumu, ndio unasikia wasanii wengi wanafariki, huyu alimshuti mwenzake, alimfanya nini. Kwa nitakachowashauri tu ni kwamba wazidi kufocus kuliko kuwekeana mabifu au kuvimbiana. Kikubwa ni kufocus na kazi, maana tuvimbiane kwenye kazi. Piga kazi ambayo inanizidia hapo na kupigia saluti. Sio kuvimbiana mtaani ufike tuanze kufikia kurogana kufanya mengine, hapana. Sio poa.
Sawa. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye kipindi chako pendwa cha Maisha ya Mziki, tunakwenda kumaliza, usichoke sana. Sasa kwa kwenda kumalizia malizia, ningependa kujua kitu kimoja. Nje ya mziki ni kitu gani hasa unafanya?
Nje ya mziki ni kitu gani ambacho nafanya? Nje ya mziki kwanza mimi ni mwanafunzi. Nasoma kwa sababu huwezi kuwa star na wakati wa kusoma. Yeah, it makes sense, maana hata ku upload nyimbo utakuwa na kuuploadia. Kutumia Instagram watakuwa natumia na uongozi wako, lakini ukiwa umesoma kila kitu utatumia mwenyewe. Nasikia mimi ni mwanafunzi tena ni najihusisha na masuala ya editing. Ya editing ya picha, video, ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo leo labda mtazamaji anayekutazama, kuna watu wengi wanakufuatilia, watu mbalimbali wataona hizi video, na hii ni media kubwa, watu wengi wanaitazama. Sasa labda kuna mtu ataguswa na hicho unachokisema, labda atahitaji kukusapoti kwa kazi zako unazofanya. Umesema kwamba wewe ni unafanya mambo ya editing na unasoma. Sasa labda kuna mdau yoyote ambaye atajitokeza na akasema kwamba kwa vile unafanya editing akaweza kukushika mkono katika editing zako za kazi yako ya editing. Vipi, unamwambiaje huyo mtu?
Da. Kwa upande wa editing hapo, da, sidhani, maana editing zenyewe nafanya mwenyewe. Na edit picha zangu au matukio yangu na edit mwenyewe. Ila kwenye kusema kufanya kazi na mtu kwa masuala ya editing hapana. Maana labda haje kimziki nitafanya na sio masuala ya editing.
Sawa. Sawa, tumeshukuru na nimeshukuru sana maana kwa muda wako kuna watu wengi ambao walikuwa wakufahamu na wamefahamu vitu vingi sana. Sasa labda la kumalizia la mwisho, kuna watu ambao ni mashabiki zako, labda ungependa kuwaahidi nini mwaka huu? Labda kuna ngoma inatoka, labda kuna videos na vitu vingine kama hivyo ambavyo kwa mashabiki zako watafurahi kuona vitu hivyo. Unawaahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu nitasema wawe na subira kwanza, kwa sababu niliwaambia bado nasoma.
Wanakuangalia, angalia kamera.
Ya, niliwaambia bado nasoma. Kwa wenyewe wasubiri kama miezi kadhaa tu vitu vitakuwa hewani. Watafurahi wenyewe.
Asante sana ndugu yangu, mtazamaji mwenzangu, mtazamaji wa kipindi cha Maisha na Mziki. Nilikuwa na ndugu yangu hapa OKRAH VEVO, najua amekufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya mziki. Ulikuwa ufahamu vitu vingi kuhusiana na mziki wake, na leo labda umepata nafasi ya kumsikia. Tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na mambo ya mziki, changamoto na vitu vingine vingi ambavyo kavieleza mwenyewe, ni unajua umemsikia. Sasa ningetaka kusema kitu kimoja ni kwamba kwenye maisha ya mziki kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kujifunza. Wewe leo kijana ambaye umekuwa ukifikiria kuhusiana na mziki, sio rahisi, unatakiwa kufocus, unatakiwa kuwa na management ambayo itakusimamia vizuri. Aidha labda una management. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kufuata zile nyanja zile za mziki, mziki unataka nini na vitu vingine kama hivyo, sio rahisi. Kwa hiyo ndugu yangu OKRAH VEVO, sisi tumekushukuru. Najua walio wengi walikuwa hawakufahamu, sasa hivi wanakufahamu. Tumekushukuru sana. Na kwa wakati mwingine utakwenda kuzungumza nao, najua wana maswali yao ambao watakwenda kukuuliza na utaweza kuwajibu. Tunakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Muda mwingine tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Sawa sawa bwana mtazamaji, najua tumefika mwisho wa kipindi chetu. Sasa tunakwenda kumalizia malizia vipengele vya mwisho. Ni kwamba katika maisha kuna mambo mengi sana ya kujifunza, hasa maisha ya mziki. Kwa hiyo unatakiwa kufocus. Mtangazaji wako hapa ni Double P Official au Baba Jordan. Kwa wakati mwingine nenda ka subscribe channel yetu ya Grand Bwisengo TV. Asante sana.